Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize, Konde Boy, Konde Boy mjeshi bana na mashabiki zake wote. Good news ni kwamba sasa hivi yale magari ambayo yalikuwa yamechukuliwa na Kajala, yale magari ambayo ile range moja, range mbili ambayo Kajala 1 and 2 tena zote ni range, ni kwamba yamerudi mikononi mwa Harmonize. Harmonize amepambana kuweza kupata magari yake na zile plate number ambayo imeandikwa Kajala 1 and Kajala 2 zimetolewa na ya zile gari sasa hivi zimekuwa ni za Harmonize, kwa sababu alikuwa anasema kwamba Kajala alikuja kwa lengo la kuchukua mali na kutembea. Baada ya kuwa Harmonize amenunua yale magari na akaanza kumwambia kwamba jamani, hizi gari ni za kwako Kajala, njoo uchukue kwa sababu ni gari ambazo zilikuwa ni gari ya ndoto yako, nimekununulia. Kwa hiyo wakabidi washauriane na Paula kwamba mama kachukua hizo gari. Jamani, hayo si maneno yangu, ni maneno ya watu ambayo wanakuwa wanaelezea kwamba Kajala baada ya kuona yale magari akawa amevutiwa, akasema mama, inabidi twende tukachukue hizi gari halafu sisi tujikatae. Magari ni muhimu sana mama, tutakaa pale tutazugazuga hata miezi kadhaa, baadaye tutajikataa. Hicho ndio kitu ambacho watu wanadai kwamba Kajala aliweza kufanya. Aliweza kufanya kwa ajili ya kupata hizo gari, akabidi ajiondoe. Sasa kuna video hapa ambazo imeweza kupostiwa na Harmonize kwenye Insta story. Ni video by the way ikimuonyesha yupo ndani ya gari na akaandika alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kuna peji moja hapa ikiwa imechukua hiyo video nikaja kaandika ujumbe mrefu sana hapa ikielezea kwamba yale magari ambayo yalikuwa yamechukuliwa na Kajala rasmi yamerudi mikononi mwa Harmonize, rasmi yamerejea kwa Harmonize, kwa Konde Boy mjeshi. Mambo yamekuwa ni burudani, yamekuwa ni fresh. Hebu tuangalie kwanza hiyo video hapa tuone pia watu wanasema nini kwenye comments hapa baada ya kuwa wameposti hiyo video. Kwa hivyo tuangalie hiyo video. Huyu akaja akasema kwamba gari limesharudi mikononi mwa Harmonize, na za kuaminika kabisa, plate number imebadilishwa, imetolewa ile Kajala, imewekwa namba za kawaida. Hatimaye Harmonize ameamua kupambania gari lake na tayari limerejea mikononi kwake. Huyu anasema kwamba bora tu yarudi, maana huyu mwanamke alitaka kumnyanyasa sana ndugu yetu, bora tu yarudi yote. Wasema kabaki na Kajala tu, ila si haba kupata hii moja, na siku nyingine akome kuchukua mishangingi hizo. Gari bora angempa mama yake mzazi au mama Zuu alomletea katoto duniani, ingekuwa ni vizuri zaidi. Wasema hii ndio watu wakiachana wanatakiwa kurudisha zawadi walizopeana, na hamsemi aisee, mimi nishaga mnunulia zawadi mpenzi wangu, lakini sijawahi kumwambia anirudishie, na mimi mngenishauri toka zamani ningekuwa nimeshamnyang'anya kitambo sana. Sema mimi siwezi aisee, da kunyang'anya zawadi ambayo nilimpa mpenzi wangu, hapo siwezi kwa kweli. Alafu tena eti wasema safi Konde Boy, hakuna kufeli, wa Makonde huwa hatuachi vitu nyuma. Wasema mwanaume anayempata kitu mwanamke na kumpokonya, huyo ni zuzu, hiyo sio gentleman jamani. Kama umemnunulia mwanamke zawadi, haina haja kumnyang'anya. Unamnyang'anya ili iweje wakati mwenyewe ndio ulinunua pasipo kulazimishwa. Wanasema kwamba huyo ndo Makonde sasa. Wanasema kwamba ni muda wa kubadili tatuu ya mguu na kuwa sokwe. Hatutaki mazoea sisi na wanawake ambao tumeachana nao. Wanasema wanaume wa hivi jamani, unamnunulia mwanamke zawadi alafu unakuja kumnyang'anya. Sasa hapo ndo maisha gani? Wakati wewe mwenyewe hukulazimishwa na mtu, ulinunua kwa upendo wako mwenyewe na ukampatia, alafu leo hii unakuja kumnyang'anya. Sio vizuri, mimi sijapenda kwa kweli Harmonize, hapo sijapenda. Wasema acheni leo ni comment tu, wanawake tunakoseaga kitu kidogo tu kwamba Mwanaume atakupenda kweli na sio kuwa alikuwa anamwektia Kajala, hapana, lakini tamaa wameumbiwa tu, utaenda na atarudi, so unajifanya kumwacha, akifika wakati ataacha, atatulia na wewe peke yako. Lakini maswala ya kuwa unapendwa unatamani wewe peke yako ni kitu ambacho hakipo. Wanaume wameumbiwa tamaa, wanatamani sana. Kwa hiyo ni bora ukamwacha akafanya vitu ambavyo anafanya, halafu baadaye atatulia tu. Wasema huyu ni kenge kaibisha wanaume, utamnunuliaje zawadi mwanamke afu mnyang'anye? Diamond alimwachaga Tanasha akamwambia aondoke na ile gari. Tanasha yeye mwenyewe ndo akaamua aiache. Lakini Harmonize hataki mazoea kabisa, ameamua kumnyang'anya mwanamke hiyo zawadi. Wasema kwamba wanapenda sana raha jamani, acha aibike. Anasema kwamba ajiamini, mwanaume huwezi kuhonga rafu urudi kudai vile vitu ambavyo umevihonga kwa mwanamke, ni aibu kubwa sana. Ametuaibisha sisi wanaume, ametuaibisha sana. Wasema kwamba huyu ni kenge tu, kwa nini amnyang'anye vitu ambavyo ashamnunulia mwanamke? Wasema ona Konde Boy anavyomwaga mandinga, tena zote ni renji, mbona amezifuata sasa? Si angeziacha tu kama kweli ana pesa. Wasema Kajala na mwanae Paula, sikukuu hii ugali unawahusu wajinga wakubwa. Wanasema kwamba kwa hiyo sasa hivi unapiga na kwamba Harmonize asiwe ana mwanamke kwa anafanya anaishije? Wanasema kwamba Bonge ana usenge mwingi, ana upuzi mwingi. Yaani jamani, samahani. Wanasema kwamba na unajua huyu ni fala jamani, wanatukana sana. Mwanaume gani unamnyang'anya mwanamke zawadi ambazo umemnunulia? Wanasema sasa hii ni sifa kwa mwanaume kujitangaza kumpa zawadi kede kede mwanamke afu unakuja kumnyang'anya. Huo ni ujinga. Wanaume hatuendagi hivyo mzee baba. Wanaume hatupo hivyo kabisa. Utamnyang'anyaje mwanamke zawadi ambayo umempatia tena kwa upendo wako mwenyewe pasipo kulazimishwa na mtu yeyote? Wanasema kwamba jamani, haya mambo ni hatari, ila all in all tunasema kwamba sio shida zetu, mwacheni tu aishi anavyotaka yeye, kwa sababu sisi hatuwezi kumlazimisha wala kufanya, hatuwezi kulazimisha wala kuforce vitu viwe ndivyo anavyotaka yeye. Sio na maana gani? Wanasema kwamba okay, anyway sisi hatuna shida. Na shida ni kwamba Makonde anadhalilika day after day, yani yupo yupo tu, anajaibisha mwenyewe. Ila mimi acha tu nimwambie, wakati ukifika utakuwa ni wakati sahihi. Kwa sasa hivi tusiuongelee kwa mabaya. Wasema Kajala 1 and 2 tena zote ni range. Wasema kwamba safi, kwenye kikao chetu tulikubaliana ukimpa gari usimpe kadi, ukimpa nyumba usimpe hati ya nyumba. Sasa hivi ni mwendo wa kuwapokonya tu. Ukimpa kitu mtu mpe tu. Mbona mimi demu wangu sikumnyang'anya, nilimnunulia simu, alikuja kuniacha, nilimwachia tu ili iwe naye kumbukumbu kwake. Wasema safi sana Harmonize, sio poa kuwadhalilisha, kawadhalilisha mno. Yaani aliwachukuliaje na kuona aliwachukulia na kuona sisi na kuona ni watoto wadogo. Wasema Kajala 1 and 2 akarudisha moja. Kama kweli amefanya hivyo basi Harmonize hana pesa, ana njaa sana. Wasema Harmonize nipo hapa, naomba uniletee hiyo range na mimi nitumie. Huyo Kajala alikuwa hafai kumiliki gari hiyo kwa sababu ni mjinga, hajielewi. Jamani, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na mimi nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.